Na bwana mmoja alipita akamwona mama mmoja yualia na mtoto wake, kitoto kigonjwa kinafungua mdomo kikifunga. Akamwambia, e muumini, nisaidie na mimi huyu nimfikishe hospitali, hali yake mbaya. Yule bwana akamwangalia akamwambia, nakimbilia kazini mama, nyinyi asubuhi tayari mshatuanza, mwanadamu tafuta barabara ya kupita. Akaenda, akitoka mchana, yule mama yuko mlangoni yualia, amwambia, mwanangu nisaidie namna ya kumzika mwanangu amekufa. Hebu likufike hili, wewe una raha gani? Ameomba msaada wa kumtibu akapuza. Akirudi yule yule amwambia, sasa sitaki tena kumtibu, sasa nataka kumzika. Haya ni maisha tunaoishi Waislamu wa leo, ambao wenzetu waliotangulia Allah tabaraka wa taala anawasifu kwamba sifa yao ilikuwa ni tofauti na sisi. Walikuwa mtu akikubali, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yuko tayari aumie yeye kwa ajili ya kumnusuru mwenzake. Mambo yamekuwa kinyume na leo tulivyo, bilaks. Leo wewe fikra zako ni ummalize mwenzako ili wewe uishi vizuri, ni umkanyage mwingine ili wewe upande juu. Tujiulize, ma qaddamna lilislam,